Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, siku za hivi karibuni wakati tukikabiliwa na sikukuu ya Christmas, nilitoa maelezo hapa kwamba ni haramu kwa Muislamu kushirikiana na makafiri katika sikukuu yao hii ya Christmas ambayo imeshapita hivi sasa. Na nikasema sio sikukuu hii tu, sio idi hii tu ya makafiri, bali takriban idi zote za makafiri ni haramu kwa Muislamu kushirikiana nao, kwa sababu ndani yake kuna itikadi za kufru, kuna itikadi za kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo ukiwasaidia katika njia moja ama nyingine, au kuwaridhia na kuwaonyesha kwamba unaunga mkono jambo lao, kwa mfano kuwapongeza tu, basi utakuwa umeshaingia katika makosa. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na saidianeni katika wema na ucha Mungu na msisaidiane katika dhambi na uadui. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu, tukaeleza, kushirikiana na makafiri katika idi zao, yani sikukuu zao, katika njia yoyote ile. Sasa kuna jambo limejitokeza kipindi hiki tulicho nacho ndani ya siku hizi katika channel moja ya hawa masalafi feki. Hiyo channel inaitwa Salafi, inaitwa hivyo hivyo kwenye YouTube, inaitwa Salafi. Hawa mabwana wameandika title inayosema pongezi za Christmas zahalalishwa na masufi, wameandika hivyo, na bango lao kubwa wameliweka ile picha ya mwanzo pale, kabla hujaifungua ile video, imeandikwa pale Masufi Merry Christmas, imeandikwa hivyo. Yani ndani ya hii clip walichotaka kukifanya hawa mawahabi ni kuwaaminisha watu kwamba masufi wamehalalisha kuwapongeza makafiri katika sikukuu zao. Wametaka kuwaaminisha watu hivyo, na kwamba masufi wanashirikiana na makafiri. Ndani ya clip hii wakaiweka fatwa ya Alhabyb Aly Aljufry hafidhahullah, wakaiweka fatwa yake yeye Sheikh Ali Al-Jufri. Mle ndani yake anasema kwamba inafaa kuwapongeza makafiri kwenye sikukuu zao, lakini ukiwapongeza tu usiwe na itikadi ya kwamba unakubali lile wanalolifanya, bali ni katika kuambia maneno mazuri tu na kuto kuwaonyesha uadui. Sasa maneno haya ya Sheikh Ali Al-Jufri walioyaweka humu ndani, wakawaonyesha watu kwamba ndio usufi unavyokubali hivi. Sasa jambo gani nataka kulibainisha hapa? Nalotaka kulibainisha hapa ni khiana ya hawa watu. Hawa watu ni watu wababaishaji na ni watu wenye khiana, si watu waaminifu na si watu wa kweli. Hawa si watu ambao wana uadilifu, wana insafu katika da'wa yao, ingawa midomo yao inadai hayo kwamba wao ni watu waadilifu, watu wanaofuata mwenendo wa salafu saleh. Midomo yao inadai hivyo, lakini wallahi vitendo vyao ni kinyume na hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hapa ilitakiwa waweke pia clip ya shekhe wao. Naam, Sheikh Ali Al-Jufri wameweka maneno yake ambayo anahalalisha kuwapongeza makafiri katika sikukuu zao, lakini kwa nini wameweka sehemu ile tu ya Sheikh Ali Al-Jufri ambaye ni shekhe wa kisufi, hawakuweka na clip ya shekhe wao ambaye amesema maneno kama yale? Yani ninachotaka kukisema kwamba kuna shekhe wa kiwahabi tena mkubwa tu anaitwa Aidhul Qarni. Huyu shekhe wa kiwahabi alitoa fatwa kama hii, tena yeye alizungumza kwa ufupi tu, wala hakutoa maelezo mengi. Aliulizwa, je, inafaa kuwapongeza makafiri katika idi zao, mfano kama vile Christmas na sikukuu zao nyingine? Akajibu huyo Aidhul Qarni, akajibu kwamba ndiyo inafaa, tunatakiwa tuambie maneno mazuri. Wewe hutakiwi uhudhurie tu kwenye yale maeneo ambayo wanakaa na kumkufuru Mungu, lakini kuwapongeza inafaa. Huyu ni shekhe mkubwa wa Kiwahabi anaitwa Aidhul Qarni.
سائلة تقول: ما حكم تهنئة الكفار بأعيادهم، مثلا Merry Christmas و Happy New Year، بحكم أنها موظفة بشركة وأنه يتم معايدتها في الأعياد الإسلامية، هل يجوز أن تبادلهم المعايدة في أعيادهم؟
نعم، يجوز لها أن تقول كلاما طيبا مثل تهنئة، ولكن لا تحضر المناسبة، يعني ما تحضر مثلا تتعشى وتتغدى وتشارك المساء، إنما تشكرهم بطاقة، كلمة طيبة، يعني مشاعر إنسانية. بالله عليك، إنسان تجده فرحان وهو جار لك أو صديق في الشركة وتجد تكشر.
Na pia clip yake hii ya Aidhul Qarni au maneno yake haya yamewekwa siku nyingi tu kwenye channel za Kiwahabi na nyinginezo, walikuwa wakimsimanga, wakimsema vibaya shekhe wao kwamba amekosea. Moja katika channel hiyo ni channel inayoitwa Qanatu Sabili Rashidina Da'wiya. Hii ni channel ya Kiwahabi, iliweka haya maneno ya Aidhul Qarni akijuzisha kuwapongeza makafiri katika sikukuu zao. Sasa ilikuwa wafanye uadilifu, waweke clip ya Sheikh Ali Al-Jufri, kisha waweke clip ya shekhe wao, kisha waseme mnaona jamani, shekhe wetu wa Kiwahabi kajuzisha kuwapongeza makafiri, na shekhe mmoja wa Kisufi pia naye kahalalisha kuwapongeza makafiri katika sikukuu zao. Walikuwa waweke clip zote mbili, ya shekhe wao na ya shekhe wetu. Hapa wangelikuwa wamefanya uadilifu, kwa sababu hawa mashekhe wote wamezungumza jambo moja. Kwa hiyo jambo lile limepatikana kwao na jambo lile pia limepatikana kwetu. Kuna shekhe mmoja katika mashekhe wetu kasema vile, na kuna shekhe mmoja katika mashekhe wao kasema vile, lakini wao wameichukua ile ya shekhe wetu tu na wakawaaminisha watu kwamba masufi, unaona ile ya shekhe wao wakaificha ile, hawajaiweka ile. Sasa hii ni khiana. Kuweni na uadilifu, kuweni na insaf. Huu ndo Uislamu. Wallahi mimi nawaambia kila siku, hawa watu ni watu ambao hawaaminiki, ni watu ambao siku zote wanachokisema na wanachokifanya, mwenendo wao na wanayoyadai ni vitu viwili tofauti. Lakini nifungie maneno yangu kwa kusema kwamba haijalishi nani kasema kwenye hili la kuwapongeza makafiri katika sikukuu zao, haijalishi nani amesema, jambo hili halifai. Kwa sababu unapowapongeza tu makafiri kwenye idi zao, mfano Christmas, ukimpongeza tu kafiri, ukimwambia sijui happy Christmas Day, sijui pongezi, hongera, ukimwambia hivyo ni wazi yeye anajua kwamba umemsupport na yuko sawa. Hata kama wewe itikadi yako kwamba huamini kile anachokifanya, lakini ni wazi umemsupport na umempa nguvu, na kwa hivyo inaingia katika sehemu ya wewe kuridhia kile wanachokifanya. Kwa hiyo hatutakiwi sisi tuwaektie, tuwaigizie kwenye ukafiri wao kwamba tunaukubali ukafiri wao. Kwenye masala ya ushirikina wao na ukafiri wao hatutakiwi tuwaigizie kwa eti kujali umoja, hapana. Tunatakiwa tuwaonyeshe sasa kwamba kwenye jambo fulani hatuwezi kushirikiana sisi na nyinyi, lakini katika hali tu ya kawaida ya maisha, biashara, mambo mbalimbali hatutaamiliana vizuri, lakini katika masala ya itikadi, masala fulani hatuwezi kushirikiana kutokana na utofauti wa dini zetu na utofauti wa imani na itikadi zetu. Kwa hiyo haifai kuwapongeza makafiri katika sikukuu zao. Hili ndo hitimisho. Lakini nilichokuwa nakusudia kukizindua hapa ni kwamba hii khiana ambayo wameifanya hawa masalafi ya kumtoa shekhe wetu ambaye alitoa fatwa hii, ambayo fatwa kama ile ipo kwa shekhe wao ile ile vile vile, hii khiana hii wakaficha cha kwao, wakaweka kile ambacho kinatugusa sisi. Wallahi sisi tutaendelea kubainisha kile ile hadaa ambayo wanaifanya hawa watu na kile upotoshaji wanaoufanya na ubabaishaji wao kwa Waislamu.